Naam, karibu kwa mara nyingine kwa kipindi chetu. Leo hii ningependa tuzungumzie kuhusu Kiswahili au kipindi cha Kiswahili katika gredi ya 7. Hasa sehemu ya utanzu wa fasihi simulizi. Tunafahamu kwamba gredi ya 7 ndio waanzilishi wa mtaala wa umilisi CBC. Kwa hivyo, baadhi ya wanafunzi wetu wanakumbana na sehemu mpya ambazo hawazifahamu. Kwa hivyo, kumbuka fasihi ni sehemu ambayo huwa inaanza kufunzwa katika kidato cha kwanza, lakini hivi sasa imeanza kufunzwa katika gredi ya 7. Kwa hivyo, ni ufahamu wangu ama ni matumaini yangu kwamba kupitia hiki kipindi angalau tutajifunza yale ambayo wanafunzi wetu wanafaa kuyajua katika gredi ya 7, hasa upande huu wa fasihi ya fasihi. Kwa hivyo, sehemu kuu ambayo ningependa tuangazie kwa undani kabisa ni fasihi simulizi. Maana tuko na fasihi mbili, tuko na fasihi andishi na fasihi simulizi. Kwa hivyo lengo letu la leo katika kipindi chetu ni kuzungumzia kuhusu fasihi simulizi. Kwa hivyo, kama ilivyo fasihi andishi, fasihi simulizi pia ina tanzu au matawi au ukipenda vipera mbalimbali. Kwa hivyo, utapata kwamba tunavyo vipera ambavyo hupatikana katika fasihi andishi, vile vile utavikuta katika fasihi simulizi. Kwa mfano, utapata kwamba katika fasihi simulizi kuna kipera cha mashairi, michezo ya kuigiza na masimulizi. Pia unapoenda katika upande huo mwingine utakuta kwamba haya mambo yapo huko. Kwa hivyo, wacha tukaweze kuzungumzia kuhusu matawi au vipera vya fasihi simulizi. Kwanza, fasihi simulizi inaweza kugawanywa katika makundi mbalimbali. Haya makundi ndiyo tunaita vipera au matawi. Kikundi cha kwanza ni hadithi, nikiviorodhesha tu. Kikundi cha pili au tawi la pili ni semi. Tawi la tatu ni maigizo. Tawi la nne ni mazungumzo, kisha tawi la tano ni nudhuma. Kwa hivyo, nitaenda moja kwa moja katika tawi la kwanza ambalo ni hadithi. Hadithi pia inaweza ikajulikana kama ngano. Kwa hivyo, ngano ama hadithi kama kipera ama tawi la fasihi simulizi limegawanyika katika sehemu mbalimbali. Sehemu kuu ambazo hutunga ama hujenga ngano ama hadithi. Kwa hivyo, sehemu ya kwanza ambayo imo katika sehemu ya hadithi ni hadithi za usuli, au pia ukipenda unaweza ukaita visasili. Je, visasili ni aina gani ya hadithi? Hizi ni hadithi ambazo huelezea ama hutuarifu zaidi kuhusu asili ya watu fulani, chimbuko la watu fulani. Kwa mfano, tunapozungumzia kuhusu chimbuko la binadamu, huwa tunazungumzia kuhusu binadamu kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Kisha katika somo la jamii tuko na ile sehemu ya historia ambayo inazungumzia kuhusu binadamu kuchimbuka kutoka kwa wanyama, kwa mfano chimpanzee, ama ukipenda tuko na hao wanyama familia ya chimpanzee, gorilla. Kwa hivyo utapata kwamba jamii fulani inapozungumzia chimbuko lao, huwa hiyo ni hadithi ya usuli. Kisha tuko na hadithi za ushujaa. Hiki ni kipera chini ya hadithi ama ngano ambacho pia tunaweza kukiita visakale. Huelezea visa na mikasa ya watu wanaotukuzwa katika jamii. Kwa mfano, ukienda katika jamii Jamii ya Wajaluo huwa wanazungumzia kuhusu Lwanda Magere kama mtu aliyetukuka. Pia katika historia tunazungumzia kuhusu mwanzilishi wa nchi yetu tukufu hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kwa hivyo mwanafunzi anapokuwa anasimuliwa hadithi kama hiyo ya mtu fulani ambaye anatukuka katika jamii husika, hizo tutaziweka katika hadithi za ushujaa ama visakale. Kisha tuko na hadithi za mazimwi. Hizi ni hadithi za aina gani? Hizi ni hadithi ambazo husimulia visa na maovu ya mazimwi. Kwa mfano, utasikiliza katika hadithi fulani, msimulizi anazungumzia kuhusu majitu yenye miraba minne. Haya ni majitu ambayo yanatatanisha binadamu katika jamii. Kwa hivyo viumbe wakubwa tunaita majitu na wakutisha ambao nusu ni binadamu na nusu ni wanyama au mashetani. Kwa hivyo hadithi zao huwa tunaziweka katika hadithi za mazimwi. Kisha tuko na hadithi za hekaya. Hekaya, nakumbuka hekaya za Abunuwasi. Hivi ni visa vifupi vinavyosimuliwa kwa lengo la kutoa hekima au mafunzo fulani kwa watu. Tunaziita hadithi za hekaya. Kisha tuko na hadithi za hurafa. Hizi ni hadithi ambazo huwa zinatumia wanyama kuashiria sifa za binadamu. Kwa mfano, tunatumia katika kisa chetu cha hurafa fisi na sungura. Utapata sifa za fisi na sifa za sungura ni tofauti katika hicho kisa. Kwa hivyo mtoto ama binadamu anaposimuliwa kisa kinachohusiana na sifa za fisi na sifa za sungura, huwa wanajaribu kupitisha ujumbe kwa binadamu kuwa huenda waige matendo ama vitu fulani kutoka kwa mnyama fulani na waache kutenda matendo ambayo yanatendwa na mnyama fulani. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya vipera ama matawi chini ya hadithi, na hadithi kumbuka ni kipera cha fasihi simulizi. Kwa hivyo katika kipindi chetu kijacho, natumai tutakutana tuzungumzie kuhusu tawi lingine la fasihi simulizi ambalo ni semi. Asanteni.